Ya kile kinachoendelea na majibu haya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye kikao cha baraza na wajumbe tuko hapa, mimi nilikuwa naomba kutoa maazimio kwenye hili. Kama wajumbe mtaunga mkono, basi maazimio hayo yafanyiwe kazi, kwa sababu wataalamu wetu hawa wamefikishwa mpaka ofisi ya dasi, na dasi katika kutatua hilo kutokana na visingizio walivyovitoa, alijaribu kutoa hata baadhi ya huduma kwa wataalamu wetu, lakini kinachojitokeza sasa ni vitisho kwa watoa huduma ya mabucha, na mbaya zaidi wanatishiwa kwamba sasa hatutoi huduma hiyo mnayoitaka, na mkiweza mpeleke tena malalamiko kwa dasi ili sisi tupate huduma au tuhudumiwe mafuta kama jinsi tulivyohudumiwa mafuta. Basi tutoe maelekezo katibu wa kikao ambaye ni mkurugenzi kwamba watumishi hawa ikiwezekana watolewe kwenye utoaji wa huduma hii. Yuko mtumishi mmoja kutoka kata ya Nsenkwa amekuwa akitoa huduma bila unyanyasaji. Ikiwezekana mtumishi yule aletwe kwa ajili ya kuja kuziba pengo ambalo pengine itakuwa limejitokeza. Mahitaji ya kitoweo yalikuwa ni makubwa na mabucha yote yalikuwa yametoa huduma siku hiyo. Kutokana na uhitaji mkubwa wa kitoweo siku hiyo, mabucha mengi yalifanya biashara muda mfupi na kumaliza bidhaa iliyokuwemo ndani ya mabucha. Kutokana na hilo, watoa huduma wakaona kuna umuhimu wa kuchinja ng'ombe wengine ili waendelee kutoa huduma. Na baada ya kuchinja waliwafuata wataalamu wetu ili wakatoe huduma hiyo, lakini waliwagomea mpaka mkuu wa idara ndiye aliyekwenda kushiriki zoezi. Au nakuja na maazimio hayo kwamba hawa waliopo ikiwezekana wakae pembeni au wapeleke huko maeneo mengine ili alete mtu ambaye anaweza akatoa huduma kwa hao watu wa huduma ya mabucha.
Kuwa ya kiwango kibovu namna ile, wakati mara nyingi tumekuwa tunasema nyama zinazochinjwa ni chakula kwa ajili ya binadamu, na kwamba zinapoletwa kupelekwa katika bucha, maana yake zinahitaji ukaguzi kwa usalama wa wananchi wanaotumia ile mboga. Sasa kama kuna changamoto hiyo, nilikuwa naomba kabla sijakuunga mkono mwenyekiti juu ya maazimio hayo kupata maelezo kutoka idara husika.
Hayo, idara yetu ina upungufu mkubwa wa watumishi. Idara ya mifugo na uvuvi tuko watumishi wawili. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na wataalamu wa kilimo walioko kwenye hizo kata nyingine, walioko kwenye kata husika, ili wasaidie kukagua nyama hizo ili wananchi wapate kitoweo katika hali ya usalama. Kwa maana hiyo kwamba nani tunakuwa tunaelemewa na kazi, lakini hata hivyo kufuatana na sheria za mifugo, ukaguzi wa nyama unatakiwa ufanywe na mtaalamu aliyesomea mambo ya afya ya wanyama, animal health. Na katika halmashauri hii mtaalamu aliyesomea mambo ya animal health yuko mmoja tu.